Yule nyoka alienda akakaa kule mbele akiashiria kwamba kuna kitu anataka kukufanya. Basi kile kichwa cha kwanza kilipata kuingia kule ndani kwenye ile bewa ambayo tulikuwemo sisi. Kiliingia mzee kwa kasi ya hatari, na kilikuwa kina uwezo wa kumnusa kila mmoja kwa haraka zaidi. Basi niona yule nyoka akasogea akasogea mpaka pale nilipokuwa mimi, akanitazama. Lakini aliponitazama mimi, wale wadudu sasa walioleta ile taarifa, so walikuwa ni wadogo wadogo, walienda mzee wakatua kwenye yule nyoka, na kila yule mdudu mmoja alikuwa anaenda kutoa kwenye kichwa kimoja cha yule nyoka. Basi yule akitua tu hivi mzee, yule nyoka mzee anabadilika rangi fulani hivi, anakuwa kama vile anataka kuwaka hivi, na yeye anakuwa kama vile anameremeta hivi. Kilinishangaza sana kile kitu. Basi nimuona nyoka kaingiwa na hasira sasa baada ya wale wadudu kuwa wamemtua pale mzee. Yule nyoka alisogea tena pale nilipokuwa mimi. Kisha alinyanyuka akakaa sawa, na kwamba akiwa tayari kwa kutoa vita aliyokuwa nayo. Basi mimi nilimwambia yule bwana kule, unanisaidieje hapa? Akanambia hapo huyo nyoka anataka kukuuma wewe, lakini sasa maji sunayo? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia fanya hivyo. Basi na mimi nilifanya vile, nikachukua kile kichupa nikataka nitoemo yale maji, lakini cha ajabu yale maji yalikuwa hayamo. Yule bwana akanambia umebakiza dakika 3 na zikisha hizo huyo nyoka tayari anakuwa ameshakuuma. Nilimwambia basi kile kichupa hakimo humu. Akanambia nitazame mimi, nikamtazama. Basi nilipomtazama yule bwana, yule nyoka naye alinitazama kule alikokuwa yule bwana. Lakini safari hii yule nyoka hakutaka tena kurudi kuniangalia mimi, mawazo yote tena akayahamisha kwa yule bwana. Ah, mzee huwezi kuamini, nilikimbia na kwa ile bewa. Nikaenda paka ile bewa waliokuwepo wale mabwana kule. Wale watatu walikuwa wameniagiza ile kazi. Nilipofika pale wale wabwana wakanikabidhi yule mzee. Basi na tena muda huo ndio kutoka sasa kwenye ule mji wa giza. Zimebakia kama bewa kama 3 nyuma hapo. Basi mzee huwezi amini yule nyoka wakati bado kazibishwa na yule bwana mzee, vile vichwa vingine na ule mkia ule nyoka ulikuwa kama vile umeenda kusimika sehemu hivi, kwamba ile treni siwezi kuondoka tena pale. Na bana ile treni ilifunga tena breki, ambapo kiasi kwamba kila aliyekuwemo mle ndani ya treni kama ni mwanadamu wa kawaida, basi alipojibamiza aliweza kuumia. Basi ilikuwa hivyo, tulijibamiza sana pale, tulijibamiza pale kwenye ile masiti, wengine walijibamiza kwenye ile bodi la treni kwa kule ndani. Yule nyoka aliacha ile hali ya kwa kifanya pale, akarudi tena kuja kwenda kumtazama yule bwana, alimkuta yule bwana pale ameshaondoka. Na mimi kuja kutazama kwa pembeni kuangalia mabwana wale ambao nimewafuata kule, wale mabwana na wenyewe walikuwa wameshatoweka. Basi na mimi sikutaka kupoteza muda mzee, pale pale nilipotea. Katika kupotea, kumbe kule nakotaka kuelekea nikijua kabisa kwamba ninatoka naenda kwenye mwanga, kumbe mzee pale ile treni ilikuwa imeshatoka, inatoka kwenye giza inaanza kulimalizia lile jua ndio iingie kwenye dunia ya kwetu sisi. Basi mzee kule napokuwa nimetoka, japokuwa niko katika ile hali ya kupaya, niko ndani ya uchawi mzee, huwezi amini lile jua lilikuwa likichoma mzee, lilinichoma pale lile jua mzee, chapu nirudi ndani ya treni. Nilisikia sauti ikicheka, kumbe na wale mabwana walikuwa wakinicheka mzee. Basi nyakati nimetulia mle, yule nyoka alikuja tena, na maana yule nyoka alikuwa hajakata tamaa hata kidogo, akiashiria kwamba kile kinachoibiwa pale hakitakiwi kutoka. Basi mimi wakati nimesimama pale nikimtazama yule nyoka, alifika yule bwana mdogo.
Tena unapita huko kuna manyani ungia kutandai.
Fika Yule bwana mdogo akiwa katika ile umbile la yule alivyokuwa popo mara ya kwanza, ile umbile la popo. Alifika pale. Kuna mlio fulani yule bwana mdogo alikuwa akiutoa, ambao ulikuwa ukimfanya yule nyoka akisikia basi yule anashindwa kufanya kile ambacho kwa kinitazama mimi. Yule nyoka alikuwa kama vile anarudi nyuma. Yule bwana mdogo aliendelea kufanya vile. Sana safari alipokuwa akifanya na zile mbawa zake akizinyanyua kama vile akiashiria kwa kumtishia yule nyoka. Basi yule bwana mdogo aliniambia, unaweza kupotea. Potea kwa kurudi nyuma kwenye mabewa ya giza. Rudi kisha utatokea kwenye dunia. Na treni ndio inaendelea kumalizikia hivyo. Ikitoka kwenye dunia ya giza hapa kwenye jua huwezi kutoka. Basi nilifanya hivyo mzee kwa kasi, na mimi nikapotea nikarudi paka nyuma. Ile namalizikia bewa la mwisho tu unatoka hivi mzee. Basi na ile bewa la mwisho ndio linapita kwenye ile jua pale. Basi mimi niliweza kutoka mpaka nikatokea huko kwenye dunia ya kawaida. Nilipofika pale nikakuta wale mabwana wako na ule mzee. Basi wakati tuko pale ndo wale mabwana wamemshikia yule mzee, kidogo tu yule bwana mdogo naye alifika. Lakini yule bwana mdogo alifika ni kama vile ni mtu alikuwa kajeruhiwa. Mimi nilipomtazama vizuri niligundua, maana pale akata anamtishia yule nyoka, yule nyoka kuna alipeleka kama vile kumuuma hivi. Nahisi kabisa yule nyoka alimgonga yule bwana mdogo. Basi wale mabwana walipomtazama yule bwana mdogo wakaona kabisa yule bwana mdogo kajeruhiwa. Basi mimi walinikabidhi yule mzee. Wakaniambia tunakupa huyu, wakakae naye nyumbani kwako siku tatu, alafu kisha tutakapokuja tutaondoka na wewe kuelekea kuzimu, atakiwa na huyu bwana, na uhakikishe huyu bwana akakuelezea vitu ambavyo sisi tunavihitaji kutoka kwako. Nikamwambia basi sawa, na nikawauliza, je, hana madhara? Yule bwana alikuwa na macho ya yule nyoka. Akanambia huyo mzee ndiye aliyetoa dawa na kumpa yule bwana ya kuwaua wale au kuwageuza wale mabwana waliokuwa na vichwa vya mbuzi. Na pili, huyo mzee ndo ana hazina yetu kubwa. Nikamuuliza, hazina? Kwani na nyinyi mnakuwa mna hazina? Akanambia ndio, hata kuzimu hazina tunazo. Kitu kama hicho kilinichosha. Nikajua tu bana labda hazina ni watu wa zamani wale ambao walikuwa wameweka nini, na maana kumbe hata na wenyewe wanazingatia masuala ya hazina. Basi nikaambia sawa, mimi atakachonieleza huyo mzee mimi nitakuja niwaambie. Basi niondoka na yule mzee kuelekea nyumbani kwangu. Lakini yule mzee alikuwa akilalamika sana, akiomba walau ampe macho yake apate kuona, maana ni siku nyingi sana akiyatafuta. Basi mimi nilienda na yule bwana mpaka nyumbani kwangu pale. Nikafika nikampa hifadhi kwenye kilinge changu pale. Lakini wakati huo niko pale nilihisi nje kuna mtu. Nilitoka. Sikuweza kumuona yule mtu. Lakini nilihisi kabisa bado kuna mtu yuko pale. Basi mimi nilimwambia nimekwisha kujua unaweza kutoka tu uliko tusalimiane. Basi mzee, huwezi kuamini, alikuwa ni yule mzee ambaye anakaa na vile vimilikimu. Lakini alipofika kwa kunitazama mimi akanambia, kumbe wewe ni mtu mbaya sana. Hicho ulichoenda kukileta mimi nilikihifadhi kwa muda mrefu sana huko. Nikamwambia ulikihifadhi? Akanambia ndio. Kwa nini umekwenda kufanya hivyo?
Nikamwambia kwani wewe na hiki ndicho kuja nacho kipi chenye uwezo zaidi? Akaniambia hicho kina uwezo zaidi yangu mimi. Nikamwambia na wewe ulisaidiwa na nani mpaka ukafanya hivyo? Akaniambia siri hiyo nilipewa na wale mabwana ndio wageuza wakawa na vichwa vya mbuzi. Kuna namna niliyofanya. Nikamwambia unaweza kuniambia labda ulifanya nini? Akaniambia hapa sio wakati wake, lakini nimekuja kukuambia wewe ni mtu mbaya. Sasa hii vita iliyoko hapo sijui hayupo kuizima hata kidogo. Da. Nikamwambia sawa, wewe unaweza ukaenda. Basi yule mzee aliweza kuondoka. Baada ya kuondoka yule mzee, nikiwa pale napiga hesabu zangu. Basi wakati nimekaa najitafakari pale, yule bwana wakati yumo mle ndani nilimsikia akinong'ona yeye peke yake. Ilibidi niachane na mawazo yangu yale nilikuwa nayo nimfuate. Nikamuuliza, mbona unaongea peke yako? Akaniambia na visasi sana na watu kutoka kuzimu, na visasi pia na watu walioko duniani. Nikamwambia kwani hao wote walikukosea nini? Akaniambia hao watu waliharibu dunia yangu. Nikamwambia kwani unaona dunia yako wewe kama wewe? Akaniambia ndio. Akaniambia kuzimu kwangu imekuwa ni giza tupu, hata siku na moja hakuna mwanga uliweza kutokea pale. Niliishi kwa kufuata masharti na niliishi na watu wangu kwa kumtegemea kuku akiwa anawika. Nikamwambia kwa sababu gani ulifanya hivyo? Akaniambia dunia uliyenitoa walishirikiana na mwanadamu mmoja kugeuza dunia yangu kuwa vile. Basi baada ya kuzungumza vile yule mzee nilitambua kitu. Ina maana ile kuzimu iliyokuwa, ile kuzimu ya giza, ina maana kuna baadhi yao huwa hawaelewani au huwa wanashindana. Nikamwambia lakini ilikuwa kuweje mpaka wale watu wakakufanyia hivyo? Yule bwana akaniambia mbilikimu wangu walikwenda kuvamia katika ule mji na kufanya mauaji ya kwa wale mabwana. Kwa wale walishirikiana na wanadamu kigeuza dunia yangu vile. Basi mimi sikutaka tena kumuuliza yule mzee. Nilitoka nje. Wakati niko pale nje nilimuona yule mtoto anakuja tena kwa mbali. Nilijua tu bwana mdogo amefika hapa, basi kuna kitu kinaweza kuja kuendelea. Ilibidi tu akilini mwangu nipange safari haraka haraka kutoka pale, yule bwana mdogo asije akaniuliza kitu chochote kile. Basi nami nilinyanyuka nikaanza kutembea kumfuata kule bwana mdogo kule anakotokea kuja kwangu. Nilipomkaribia alinisalimia, nikaitikia. Akaniambia naona unatoka? Nikamwambia ndio, nina safari. Akaniambia una safari unaelekea wapi? Nikamwambia naenda katika mizunguko yangu. Akaniambia nataka unisindikize. Nikamwambia wapi? Akaniambia mtaa wa kaburi moja. Nikamwambia kuna nini huko? Akaniambia jana kuna kazi niliagiza vijana waende kule lakini hawaweza kuitenda. Nikamwambia naona vijana unaweza ukawaagiza? Akaniambia ndio. Akaniambia kwani unanioneje? Nikamwambia mimi nakuona kama vile mtoto kwangu. Akaniambia wewe macho yako yanakuonyesha mimi mtoto kwako, lakini mimi umri wangu nilionao hata wewe huwezi kuufikia. Mimi nilicheka Na kumdharau tu yule bwana mdogo na kuona akili za kitoto hizi. Akaniambia usidharau. Akaniambia leo usiku kuna watu wanakwenda kaburi moja na wako na mganga, lakini yule mganga mimi nilikuwa namuhitaji sana, na yule mganga kuna kitu ashanifanyia. Basi nilimwambia sawa, naweza nikakusindikiza. Na mimi shida yangu nikamwona yule mganga na ni alinifanyia nini bwana mdogo. Basi ilipofika ile usiku tukawa tumetoka na yule bwana mdogo pale. Kweli tulifika pale yule mtaa kaburi moja. Kufika kweli yule mganga tulimuona akiwa na wanawake wawili, akiwa na wagulia yuko njia panda. Basi yule bwana mdogo aliniambia huyo mganga ana nguvu sana, alishawahi jaribu kuniweka kwenye chupa, lakini nilikuja kusaidiwa na wenzangu. Alipozungumza kitu kama kile, basi moja kwa moja nikajua kwamba huyu ni mganga anayekamata nini? Ni mganga ambao huwa anakamata majini. Basi mimi nikamuuliza, ulishawahi kuwa katika umbile hilo? Akaniambia ndio, nilishawahi kuagizwa kutoka kambi kuu, nilienda katika umbile la jini, lakini huyo mganga alinishinda. Lakini akati anajaribu kuniweka kwenye chupa, alitokea mtu, tena alikuwa ni mlevi tu, aliweza kunisaidia. Nikamwambia mlevi alikusaidia? Akaniambia ndio. Hiyo siku ananiita akiwa njia panda, nataka kuniweka kwenye chupa, kuna mlevi alikuwa anatembea ametoka huko kalewa. Ili katika kuyumba kwake alienda akampalamia yule bwana kumharibia sababu zake zote. Basi nikamwambia kwa hiyo shida yako nini? Akaniambia nataka umtoe katika formula anayoifanya hapo, na hicho anachokifanya kisiweze kufanikiwa. Alafu kisha baadaye nahitaji uje upambane naye, na utakapomwangamiza basi naomba uniletee kwangu mimi. Nilimkubalia bwana mdogo kishingo upande tu. Basi yule mganga kila alikuwa akifanya pale, maana mimi nilikuwa na uwezo mara mbili yake, basi nilikuwa nikimpoteza. Kila akijaribu kuweka dawa zake pale, basi mzee na mimi naweka za kwangu, zile za yule mganga zinaharibika, zinakuwa vile zimeungua, zimeishiwa nguvu. Alisumbuka sana. Mwisho wa siku alihisi kama kuna mtu anamfanyia mchezo. Basi kuna ishara aliyoifanya ambayo mimi ilibidi nijitokeze kwake. Aliponiona akawa ameshanijua. Akaniambia sasa mkubwa wangu, mbona mimi natengeneza kazi wewe unanivurugia? Nikamwambia kuna una kisasi ndani yake, nami nimeagizwa nifanye hivyo. Akanambia hata kama una kisasi ndani yake, lakini kumbuka sisi huwa tunafanya hivi kuwasaidia wateja. Nikamwambia ndio, lakini ulimfanyia hichi kitu naye ikahitaji kuja kulipa. Basi yule bwana aliondoka na watu wake pale. Basi na mimi nirudi kwa yule bwana mdogo, nikamwambia kazi yako nimetimiza, lakini kusema nikamuue huyu bwana siwezi, maana ni mtu ninayemfahamu na tushie kuwa naye kwenye mashindano kule. Yule bwana mdogo akaniambia kwa nini umeamua kumwacha? Nikamwambia hebu unaweza muda mwingine tu tunawaacha hata watu kama hawa, maana hata mimi hapa nilipo na mwisho wangu. Sasa utahitaji upate mtu mwingine, labda anaweza akaja akajitokeza yeye. Basi yule bwana mdogo aliondoka kama vile kakasirika pale. Nikamwambia lakini wewe una uwezo, unaweza kwenda kufanya chochote kile juu yake. Akanambia nyinyi wanadamu mmebarikiwa vitu vingi sana, japokuwa sisi tuna uwezo, lakini nyinyi mna uwezo na maarifa mengi sana ya kutushinda sisi. Sisi nguvu zetu huwa zinakuwa pale tunapokuwa tupo huru tu, ila tukimvaa mtu basi nyinyi huwa mnaweza mkatumiliki mara mbili yake. Nikamwambia ni kweli, lakini sasa mimi nataka nikuulize kitu. Akaniambia kitu gani hicho? Nikamwambia bwana, yule mzee analalamika sana kuhusu macho yake, na anasema ana hasira na wanadamu, na pia ana hasira na hiyo miji yenu mingine. Utata wake uko wapi hapo? Mbona sielewi. Yule bwana mdogo akaniambia yule mzee Unamuona pale yupo yeye kama yeye tu. Na siku yule mzee atakapofungua ile chupa ambayo iko kiunoni kwake, akajaribu kumtoa yule mbilikimu aliyoko mle, basi jua huyu mzee atafanya mambo mabaya sana, maana ana hasira. Nikamwambia ndio maana yule mzee alipokuja pale aliniambia mimi ni mtu mbaya. Akanambia ndio. Kwa hiyo bwana, wewe unaweza ukajihadhari. Tena usisubutu hata kujaribu kumshauri yule mzee amfungue. Nikamwambia basi mimi nikarudi mpaka kule ndani ili nipate kuzungumza na yule mzee kimakini na nipate kumuuliza vitu vile alivyokuwa ameniagiza wale mabwana walizokuwa wakiziita ni hazina. Basi nilipofika kule ndani, yule mzee sikumuona mle nilipokuwa nimemwacha. Basi nilikaa tayari, nikavaa zana zangu pale ili kupata kumtafuta. Bana yule mzee alikuwa na uwezo wa kutoka katika umbile la mwanadamu akaenda akakaa sehemu na usimuone. Yaani akaa kama vile ni kimvuli hivi. Basi nikamuuliza, kwa nini umekaa hapo? Akanambia natafuta macho yangu. Nikamwambia macho ndo natafuta hivyo. Kabla hajanijibu akatokea mwingine, na safari aliyotokea ni yule niliyemwona mara kwanza wakati niko kule. Nilipoenda kumchukua kule, aliyetoka nje akiwa na fimbo, baadaye akagundua kitu akarudi ndani. Akatoka. Akanambia wewe ndio ulikuja na macho pale. Basi aliponiuliza vile nikajua kama huyu kaweza tayari kujigana, huyu kabakia katika kimvuli, basi wa pili yupo. Ina maana yule aliyoko pale ukutani ndio uhalisia mwenyewe. Hawa ni watu wanaotumwa kutafuta yale macho yake. Ina maana huwa anajigawa huyu mzee sasa. Basi sikutaka kumjibu haraka haraka. Nilianza kutafuta huyo wa pili anatokea wapi. Nilikaa kama sekunde 5 hivi. Kidogo tena nikamwona wa pili anatokea mkono wangu wa kushoto. Ila huyu alikuwa akitembea mikono yake kaiweka nyuma. Na pia aoni. Basi alitembea akimfuata kule aliko yule mwingine. Alikuwa akitembea akipiga piga fimbo. Basi huyu akawa yuko mbele, huyu akawa nyuma. Wakiwa wanaashiria kutoka nje. Basi mimi nilikimbia nikaufunga ule mlango. Nilipofunga mlango yalikuwa ukutani, akanambia usiwafungie mlango. Acha akanitafutia macho yangu. Na kila siku ndo kazi wanaifanya hiyo. Nikamwambia hapana. Yaani wewe hapo uruhusiwi kutoka nje. Mimi nimeambiwa nikuulize wewe, kabla ya kufanywa hivi kuna hazina uliyokuwa nayo iko wapi? Akanambia hazina. Akanambia umeagizwa na wale watu watatu. Nikamwambia hujakosea kabisa, ndio hao hao. Akanambia kwa hiyo nao unafanya kazi na watu kutoka kuzimu? Nikamwambia mimi ni mganga tu. Kwa hiyo napopewa maagizo na watu wanaoweza kunisaidia huwa nafanya. Hata wewe unaweza ukaniagiza kazi yako nikakufanyia. Akanambia sawa, basi kama ndio hivyo nami nakupa kazi. Nikamwambia kazi gani hiyo? Akanambia uwaue wale watu watatu, alafu kija kwangu nitakwambia hazina iko wapi na hiyo hazina umuhimu wake ni upi na unaweza ukaitumia vipi wewe kunufaika zaidi. Da, kitu kama kile alichoniambia yule mzee ilibidi nikitafakari sana kwamba ni waue tena wale, alafu Nilimkatalia pale pale, nikamwambia haiwezekani. Akanambia najua unaogopa nini. Nikamwambia wewe umeshajua? Akanambia ndio. Akanambia ulishai kupewaga onyo na kuambiwa utachunguzwa muda wote, utafuatiliwa muda wote, dunia na dunia. Akanambia kwa nini ujiulizi wewe uzeeki? Kweli aliponiambia kitu kama kile, nirudisha mawazo yangu nyuma. Kuna mengi niliyakumbuka. Niliyakumbuka mengi sana. Akanambia basi ukishapata jibu ya hilo utakuja kwangu, lakini waache watu wangu waende wakafanye kazi. Nilimwambia kwa sasa haiwezekani na siwezi kuwaruhusu hao watu watoke. Yule mzee aliachama.
Okay.
Baada ya kuachama akanambia unaweza ukaja kuchukua kilichoko mdomoni mwangu.
Eh.
Basi mimi nilisogea
Mm.
nikaangalia katika mdomo wake, sikuona kitu. Nikamwambia sione kitu. Akanambia tazama vizuri.
Eh.
Basi nikarudi tena kutazama. Aliinua ulimi wake juu.
Ah.
Chini ya ule ulimi kulikuwa kuna vidude viwili vina rangi nyekundu kama vile tumbegu, nyekundu na nyeusi.
Eh. Eh.
Akanambia unaweza ukavuna kamoja wako hapo.
Okay.
Basi nilisogeza mkono ili nipate kukachukua kale kadude.
Eh.
Wakati nimepeleka vidole, yule mzee alifumba mdomo wake.
Aha.
Baada ya kufumba mdomo nikamwambia mbona umefumba mdomo?
Eh.
Akanambia hicho ndicho kinachotafutwa na wale mabwana.
Iko.
Na wakivipata hivyo
Mm.
basi jua hata wewe watakuua.
Sawa.
Nikamwambia kwa nini? Akanambia hazina hii ni ya muda mrefu sana.
Mm.
Hazina hii inatengeneza kuzimu na kuzimu ambazo zitaweza kuwepo milele na milele. Nikamwambia kwa nini?
Mhm.
Akanambia miji yote ya kuzimu unaiona ambayo inakuja, inakufa, inakuja, inakufa, basi inatengenezwa na hivi unavyoviona hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikisema niviteme hivi na wachukue wale watavitumia vibaya.
Mm.
Na ndio maana hata mji wangu mimi waliamua kuugeuza kuwa mji wa giza
Ah. Okay.
baada ya kuwashinda, maana walitafuta kila mahali hawakuvipata.
Mm.
Nikamwambia ah. Kwa hiyo akaniambia basi nisaidie, ukiwaua wale tu mimi nitakupa hivi,
Mm. Aha.
basi nao utakuwa na kuzimu yako. Nikamwambia lakini mimi ni mwanadamu wa kawaida. Akaniambia wewe ni mwanadamu ndio, lakini kuzimu si wago nakuja. Nikamwambia ndio.
Okay.
Akaniambia basi kama unaweza fanya hivyo, nami nitakuandalia kuzimu yako wewe. Utakuwa unatoka unakuja, kisha unarudi duniani kufanya mambo yako mengine.
Sawa.
Nikamwambia basi nitalifikiria hilo. Akaniambia basi naomba ufungue mlango uachie watu wangu wakanitafutia yale macho.
Mm.
Nikamwambia kwa sasa hivi hapana, maana kuna watu nje hapo na wewe tayari umeshajigawa, huku umebaki kimvuli au watu wako wawili wanatoka nje. Akanambia lakini hao si unaona ni vipofu, kwani kuna mtu anaweza akahisia wewe si mganga kama umekuja kuwatibu? Nikamwambia hata kama wapo wengine tofauti na hao ambao wanagundua wewe ni nani na wanajua hao watu ni wakina nani.
Okay.
Basi yule mzee alikuwa kama vile kakasirika hivi.
Amekasirika fulani.
Ya, alijikusanya.
Mm.
Nikawa yule kipofu alikuwa ameshika ile fimbo na yule alikuwa ameweka mikono nyuma.
Eh.
Huyu alikuwa ameweka mikono nyuma akaenda akamvaa yule wa mbele, akawa mtu mmoja. Pale pale yule mwingine naye akapiga hatua kama alivyokuwa amepiga zile hatua za mara ya kwanza kutembea kwa kurudi nyuma.
Ah. Mhm.
Alitembea kwa haraka sana mpaka kwenye ukuta, kwenye kilipo kipo kile kimvuli. Akafika akajivaa pale. Akaunganika akawa mtu mmoja.
Okay.
Basi akanisogelea.
Mm.
Akanishika. Akaniambia ni mwanadamu aina gani? Mbona uelewi?
Mhm.
Mbona unakuwa mbishi? Hem, nisaidie.
Tazama mji wangu wa giza sasa. Tazama hata nyoka wangu nilivyomfanya, tayari kichwa kimoja mmesha kijeruhi na mtu wa kwanza kujeruhi kile kichwa ni wewe. Nikamwambia umejueje?
Ndio.
Akanambia ulitemea maji.
Mm.
Na yale maji ni maji yangu mimi, walikuyachukua kwangu mimi. Silaha ile ni ya kwangu mimi. Akanambia unajua umuhimu wa yale maji? Nikamwambia hapana.
Eh.
Akanambia yale maji ukitaka kunipata mimi au ukitaka kufanya ibada zangu,
Aha.
yale maji huwa unaoga upande mmoja. Na ukishaoga upande mmoja, upande mmoja unaoza.
Upande mmoja.
Ya, unabaki kuwa mifupa mitupu.
Mm.
Basi ukiwa katika hali hiyo, mimi unaweza kuzungumza na mimi moja kwa moja, hata kama ukiwa wapi.
Mm. Ah, sawa.
Alipozungumza kitu kama kile, nikakumbuka kwamba kipindi kile naenda kwenye ile kaburi la ule mzee, alikuwa akitoka ule mzee kauza upande mmoja.
Ndio. Eh.
Basi nikataka kumuuliza ile swali, akanambia utaniuliza muda mwingine, ile swali nataka kuniuliza, nifanyie hivyo.
Mhm.
Basi nikamwambia wacha niende nje kwanza nikalitafakari hili, alafu kisha nitarejea kwako.
Sawa.
Akanambia sawa. Basi mimi nikatoka nje nikafunga mlango. Lakini nilipofunga mlango tu nilianza tena kusikia ile fimbo ikigonga gonga kama kiasi kwamba tayari yule bwana tayari kishajigawanyisha tena.
Mm. Mhm.
Ina maana wale watu wawili tayari wameshatoka kwake, ina maana yeye kabaki kama wakimvuli ukutani pale.
Mhm.
Basi nimetoka pale nje, nikakuta wale mabwana watatu wako pale.
Eh. Sawa.
Yule mmoja akanambia, nahisi umefanikiwa kujua hazina yule mzee kaiweka wapi.
Eh.
Mimi nilimficha. Nikamwambia hapana, kila anachomuuliza hanijibu kitu. Yule mmoja akanambia, umejua?
Aha.
Nikamwambia sijajua.
Mm.
Basi yule mmoja alitaka kuniingia, maana alikuwa na uwezo wa kumuingia mtu na akajua umeambiwa nini.
Ah, sawa.
Basi mimi nilipotea pale.
Mhm.
Yule bwana ibidi anifukuze.
Akufukuze.
Ya,